One Touch TV leo mbele yako tunaye si mwingine ni Lauzinho. Tuzungumzie vitu vingi ambavyo vinahusu masuala ya soka la Tanzania. Lauzinho, habari yako?
Safi tu, mambo yanaendaje?
Poa, kama kawaida.
Fresh, tunashukuru Mungu.
Taarifa tunasikia mchezaji ambaye alisemwa sana kujiunga na Simba, hapa namzungumzia Manzoki, yuko njiani kuja Tanzania. Inasemekana kule ameshaaga tayari wa China kwamba mimi narudi kwenda kucheza Simba Sports.
Kama ulivyosikia sasa Manzoki ni mchezaji wa Simba kwa sababu mara kwanza kipindi anakuja na klabu ya Vipers kucheza friendly match na Da Young Africa, walikaa katika mazungumzo na klabu ya Simba kwa sababu walikuwa na amebakisha miezi miwili kumaliza mkataba kule, ila Vipers walitaka kiasi kikubwa. Sasa walichokifanya, unajua katika mambo haya ya kununua wachezaji unahitajika sana utumie akili. Kwa hiyo sasa walitumia akili ya kibiashara. Kivipi? Kwamba Vipers walitaka kiasi kikubwa, si chini ya milioni 400. Kwa hiyo Simba kaona hilo ni dau ni kubwa, ikabidi na mchezaji mwenyewe pia na mapenzi sana na Simba. Kwa hiyo alichokisema kwamba tusaini mkataba wa awali, alafu ndeni mkataba wangu ukiisha nikija kwenye dirisha dogo ninakuwa mchezaji wa halali wa Simba. Kweli bana, aliporudi na timu yake akauzwa China kule kwa ada ya mkataba wa miezi 4. Akaenda kule China akaitumikia China kule mkataba miezi 4, hiyo ipo katika football. Ndio maana unakuta kamaliza kule mkataba wake na anarejea Simba Sports Club. Dirisha dogo linafunguliwa hivi karibuni tarehe 15.
Ukiangalia CEO wa klabu ya Simba amethibitisha hilo la Manzoki kurudi, Manzoki kujiunga na Simba dirisha dogo. Hii wana Simba wengi wanatamani litokee, japokuwa hakuna uhakika kweli ambalo hilo inayosemekana itatimia.
Kutokana na mwenyewe CEO amesema hawezi kutuongopea na kutudanganya kwa sababu ile kitu mpaka ukaweka kwenye official nini Instagram account yako ni kwamba ni kitu kiko vizuri. Kwa hiyo sasa yeye Barbara alichokiongea mimi naona katika 95% kipo correct, kwa sababu sasa Manzoki mwenyewe ni mchezaji ambaye anaipenda Simba, na hata ukiangalia kwenye mitandao yake mwenyewe sana sana na nini alikuwa na sana na posti Simba na nini na maneno kila kitu. Kwa hiyo sasa kwa sababu CEO leo na mimi nilipitia katika ukurasa wake alisema neno hilo. Kwa hiyo sisi tusubiri tu, kwa sababu tarehe 15 sio siku nyingi, na hapo kabla hapo hiyo dirisha kufungwa lazima atakuwa mapinduzi. Kwa hiyo sisi tutaangalia mapinduzi, ni vifaa gani vitakavyokuja, ni vifaa gani tutaviona vitaleta mabadiliko katika kikosi cha Simba.
Ukiangalia Simba wanamhitaji zaidi Manzoki kwa kipindi hichi.
Ni kweli kwa sababu kama ukirifaa katika interview zangu za nyuma nilipata kukuambia kwamba Simba Sports Club wamekosa center forward. Ndio maana nilikwambia kuna mastriker na center forward. Sasa Manzoki ni center forward. Kwa hiyo Simba Sports Club wamekosa center forward kwa sababu ukiangalia pale mbele kuna Moses Phiri General. Umeona? Yule ni striker ambao ukimweka winga anacheza, ukimweka winga kushoto anacheza, ukimweka side number 10 anacheza. Kwa hiyo sasa pale yule wa kustiki ambao kusubiria center forward kwamba nikeni kwenye njia mimi nimalize shughuli yangu ni moja, bado Simba hakupata mtu namna hiyo. Ndio maana unakuta hii dirisha dogo wameweka target nyingi sana kupata mtu huo. Na kwa upande wa sasa Manzoki ni mtu ambaye ni sahihi, na ukiangalia yule nature yake ni striker yule mwenyewe ambaye ni center forward tunaosema kwamba ana uwezo wa kufunga. Kwanza la kwanza anaweza kukuofa vitu viwili. Ana uwezo wa kupiga mguu wa kulia, ana uwezo wa kupiga mguu wa kushoto. Yote miguu ina nguvu the same. Yaani wako vizuri kama unavyomuona General Moses Phiri. Na pia ni mtu ambaye ana kasi, ni mtu ambaye akiweka boli height yake iko kubwa, umeona. Alafu pia ana uwezo wa kupiga vichwa vizuri. Ukiangalia nilipata kupitia video zake nyingi kipindi kwa Vipers. Ni mchezaji ana kasi, alafu anajitenga katika maeneo mazuri, na alikuwa anapenda sana kulishwa na Bobos. Mchezaji mmoja Bobos midfield yao ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo kwa upande mmoja yule ni striker ambaye atakayefaa akija Simba atawasaidia sana.